Nataka uongeleshe mahaters, wale watu wenye wanasema, "Oh, udem sijui nini, udem sijui nini."
Continue hating me, I don't care bwana. Mimi nilichukiwa hata na family members wakanitupa nje ya group ya familia, sasa niko man solo.
My Lord.
Sasa nyinyi wenye tu kuzaliwa na nyinyi mkinichukia. After all, mimi ndio mimi na shine kivyangu. Pesa tu ndio dawa ya sura mbaya. Wewe ukiona hawa wasanii wanang'ara ng'ara ni pesa kidogo. Hakunanga ati kunywa maji kwa wingi. Hiyo ni uongo, utakufa haraka hata kifua itajaa. Pesa ndio dawa ya sura mbaya. Na pesa inaosha kila mtu.
Ulisema ukipata pesa mingi utaenda plastic surgery.
Amina, siwezi enda plastic surgery. Juu hiyo kiuno wewe inalala by the way. Leo na shosho wa makalio zote zinaangalianga shida. So hakuna haja niende plastic surgery juu kitu yenye naweza fanyia plastic surgery ikuwa yellow basi ni huko chini mahali wanaingia hapo. Mbona niweke makalio ikuwa kubwa ifurahishe walevi?
Oh my God.
Ushaona mwanasiasa mwenye amedate mwanamke wa makalio? Hawananga hiyo time juu anakimbizana na nchi. Kuanzia kwa president mpaka kwa MCA wanachukua flat time juu hana time ya kuangalia nyuma, wanaangalia nchi.
Hii ni maajabu.
Huyo aliyeniacha nina command katika jina la Yesu.
Amen.
Atazunguka tauni mzima aende hadi kwa Mbarei afike kwa Vera Sidika.
Tanka bila keja.
East West home is the best.
Shaika ridai.
Mimi najaribu kumwambia ananiona.
Amen.
Fungua simu yako Simu hii.
Washirika na tuseme amen.
Wewe ex unanitazama.
Hallelujah.
Ukiniangalia sharpshooter na suti.
Amen.
You will come back to me.
Who did this to us?
A few moments later.
Huyo ni chaguo lako. Ni chaguo lako. Umeomba miaka mingi, umetafuta kila mahali,
God have mercy upon us.
Hata kama ni mnene, hata kama ni mwembamba, huyo ni chaguo lako.
Pesa tu ndio dawa ya sura mbaya. Wewe ukiona hawa wasanii wanang'ara ng'ara ni pesa kidogo. Hakunanga ati kunywa maji kwa wingi.
God have mercy upon us.
Hiyo ni uongo, utakufa haraka hata kifua itajaa. Pesa ndio dawa ya sura mbaya. Na pesa inaosha kila mtu. Yes.
Ulisema kuna wakati ama ni mimi nilisikia vibaya, ulisema ukipata pesa mingi utaenda plastic surgery.
Amina, siwezi enda plastic surgery. Juu hiyo kiuno wewe inalala by the way. Sijaiona shosho wa makalio zote zinaangalianga shida. So hakuna haja niende plastic surgery juu kitu yenye naweza fanyia plastic surgery ikuwa yellow basi ni huko chini mahali wanaingia hapo. Mbona niweke makalio ikuwe kubwa ifurahishe walevi? Ushaona mwanasiasa mwenye amedate mwanamke wa makalio? Hawananga hiyo time juu anakimbizana na nchi. Kuanzia kwa president mpaka kwa MCA wanachukua flat time juu hana time ya kuangalia nyuma, wanaangalia nchi. Kitu nimejifunza, kitu ya kwanza, umaskini haina trophy. Wewe ukipata mfomu yoyote ya kuomoka, hata kama ni Illuminati, wewe ingia my friend. Kama ni wash wash, wewe ingia. Yes, kuomoka kwa maskini haina trophy na kuteseka si ya muda. Yes, sahii maisha ni fupi kama eulogy ya chokora. Una struggle leo, unaandika kazi, kesho unakufa. So better ung'ang'ane upate kazi usherekee na ukufe tu ukiwa mdogo. Yeah, ndio ukikufa at least hata president akuja kwa matanga yako. Si ukikufa ni kamzee ka nyumba kumi peke yake kanaleta kesi kwa matanga. Bibi, mwanaume wa Kenya mwenye ako achiti sana ako na five girlfriend. Wewe ukikuwa bibi namba 17 na unafanya unapewa pesa, mbona ulie? Yes.
Iko tu sawa.
Iko tu sawa. Sahi sharing is caring.
Advice yako kwa made.
Ukipata mtu tajiri mahali, wacha kuangalia mara mbili ati I'm not cheap. Tongoza ule boss wako ukwe. Unaweza kuwa caretaker na ukuje ukuwe landlord.
Mimi sikunywi pombe na sikunywi wasichana.
Wewe na wasichana ni hivi.
Mimi.
Hivi wewe hata sasa no, akifungua hekalu kunyeshe. Wanakuambia Obinna tena wasichana karibu 15. Atashindwa aingie nani kwa hekalu ya Noah. Si Amber Ray, si mimi, si Makena, si nani mwingine.
Haiko hekalu, ilikuwa safina. Kwa safina.
Yaani crush zako wewe sasa ukifungua tu kanisa na pasa zake ya wanawake. Wanaacha kanisa. Kasarani itajaa hivi.
God have mercy upon us.
Kina Azziad, kina Makena, kina nani? Hey.
But sasa angalia list yangu ni 5. Only 5.
You be mumu.
Wale wenye naona kidogo potential.
Hao tu ni wenye tumetaja na waanda wote. How many is your body count?
5.
I wonder.
Hey.
3 baby mamas. Alafu Amber Ray na wewe.
Hey, alafu Woi, madailo mahali huko sana wa kunizalia kitunguu nalia vile unataka. Kijana yako ni kama tractor hii time bado akipalia mahindi ni kulima wasichana. Madailo Kisumu asante kwa kunizalia tractor. Nalima wasichana ndio ulitaka. Hapo. Na niulize tu. Wewe na Rispa. Wewe sikia.
Hiyo story ishapita.
Wewe na Rispa, wewe na Rispa. Mungu kwa hiyo na kamstari moja tu. One touch attachment. Tangaza. Fungua roho baby. Wewe na Rispa hakuna kitu kikubwa.
Wewe unajua nikitoa chozi naanza kuwa na homa.
Haya. Wewe na Rispa.
Mimi Me I don't know what you're talking about.
Rispa ni ule mlio yetu.
Rispa is not my type.
That time alikuanga type yako. Kwani ni type yako, kwani unataka kudonate blood?
Rispa has never been my type.
Yes, I know. But that time.
Me, I don't kiss and tell. Me, I don't know what you're talking about.
Aha, nashusha nyavu.
Me na Rispa, me hata sijui Rispa ni nani.
Ile smoke ibo.
Oh, nashusha nyavu.
We tuendelee na story, tuanze komba.
Rispa akashusha nyavu, Obinna akatweka hadi kilindini.
Oh my God.
Bwana Rispa alikuwa hapo akaogopa kusema. Alikwambia ulisema hapo me and Rispa we. Ukanyamazia sentensi. I was there listening.
Saa ingine kuja nikushow.
Aya.
There are some things you don't just say.
I just mentioned. I just
Saa ingine okay. We jitaka mkutano.
Ah, si nilikuja mkutano, ngoja. Ulikaa hapo hivyo ukasema guys, mimi ndo nasema.
Sikia.
Ulisema guys, me and Jasper we tushai date. Sijui Kiingereza ilikuwa aje, ilinipita kidogo. Yes.
Kuna time unafikirianga before uiseme, unasema hii yenyewe hii nikisema nakuwa nimechoma ama nakuwa nimeharibu ndoa ya ama nini. Kuna uko nako kakitu.
Wewe mwenyewe si mlisema?
No. Akili na mdomo yokuwa na delay. So ukifikiria alafu
Yangu haina delay, juu sijanona. Roho iko karibu haraka
inakuwa na delay before ifike kwa mdomo kwa, wacha niseme hiyo, unaimeza. Wewe yako the minute umefikiria umeshai.
Yes. Juu vile alikuwa hapa alafu mkapiga picha. Mimi hata nikiwa site nikiinua kamguu eka imiwa chini. Lakini hiyo siku picha ingine mkapost Instagram hivi. Ukanifungia comment. Mimi peke yangu nataka kucomment na kataa.
Who did this to us?
Buy data. Ulikuwa unalala chini.
Yeah, wewe huja establish what is wrong. What is wrong with you? Si alisema ati ulikuwa mweusi, ulikuwa unalala chini, ulikuwa unakaa Kayole. Mambo, alafu ulikuwa na date dem best yake ndio Faith. Hiyo story nataka tu yani briefly explain to me.
Hello.
Why would I briefly
Hii ndio inafikanga time unasema, "Baby, we need to talk."
The entitlement. Why do you think I need to explain my past to you?
Hello.
Because I'm the wife.
Who did this to us?
Na sometimes vision paper inasaidia kwa mtihani ya saa hii. Unajua alifanya nini mbaya akawacho nirekebishe.
Haya, ni nini unataka kujua tumalizane na hii story?
Ulikuwa mweusi kupita. Hiyo matibiti ziwekwe.
Haya, sikia, weka matibiti zangu.
Sikia, Weka matibiti. Kwani ulilala chini miaka ngapi Nairobi? Juu aliinsist sana ulilala chini. Alafu unalala chini ulilala dem. Yaani uogopi usherati kweli? Unalala kwa simiti, unanyesha, mtoto wenyewe akilala hivi anakaa ni kama uko free.
Mtoto wenyewe ndio sasa alikuwa cushion.
Eh.
Sasa at least alikuwa mattress yangu, at least nisilale chini sana.
Na nini nifanya akakuacha?
Eh, alipata mwingine mwenye at least hakuwa analala chini, sasa alikuwa na mattress.
Sasa unajua hii kitu imefanya nikuulize body count yako ni ngapi? Juu imagine hiyo miaka. Your body count. Sasa kuna wale unachezanga tu chini ya maji. Unasemanga tu hii watu wasijue, me and you.
Umesema akina nyinyi.
Hey, mimi naye nacheza juu ya maji. Hey, ndio anasemanga marry your best friend ama ni utoto.
My God.
Sijangi mbona watu tukifall in love chances za kutumia akili na kwa below zero. Hata sisi inatusumbua.
Nyinyi na nani?
Sisi.
Ah, ah, sema wewe.
Yaani watu wakifall in love chances ya kutumia akili inakuanga below zero.
Who did this to us?
Sijui kwa nini. Unajua wanaume dark ndakana wanaoge kila siku.
Wanaume dark?
Ah.
Kwa nini?
Si unajua nyinyi si, watu kama kina KRG ndio wanaweza oga hata mara moja kwa mwaka juu sura bado ingali mzuri.
Okay.
Nyinyi tunaweza fikiria mko dark kumbe ni uchafu.
My God.
Thank you so much for subscribing to my YouTube channel. Wewe kama uko hapa na hujasubscribe kwa my YouTube channel, unangoja nini?
How you guys doing? Thank you so much for the support you're giving us. Thank you for the subscription. Thank you for the love. We really, really appreciate. We are not taking it for granted.
Hebu wa subscribe.